Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupitia mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo ametoa takwimu za mwezi Juni mwaka 2015, huku ongezeko kwa bidhaa za vyakula likiongezeka sanjari na kuporomoka kwa thamani ya shilingi katika manunuzi ya bidhaa mbalimbali ikilinganishwa na takwimu za mwaka 2010 mwezi wa Septemba, huku mfumuko huo wa bei ukilinganishwa na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Gilbert Johannes ana taarifa kamili.
Nipo katika ofisi ya takwimu, ofisi ambayo ina mamlaka ya kutangaza takwimu zote zikiwamo za upandaji wa bei za bidhaa pamoja na mfumuko au ongezeko la shilingi au kudondoka kwa shilingi. Na hii leo tunakutana na mkurugenzi wa sensa za jamii kutoka ofisi ya takwimu ya taifa.
Ambazo zimeongezeka sana ni bei za mchele kwa asilimia 31.5, mahindi kwa asilimia 8.1, unga wa muhogo asilimia 3.7, nyama asilimia 3.1, samaki asilimia 12, maharage kwa asilimia 11.6. Shilingi 100 ya Tanzania ambayo ulikuwa nayo mwaka 2010 Septemba, sasa hivi ni sawasawa na shilingi 63 na senti 24.
Takwimu hizo zinatusukuma mpaka kufika katika soko la Kariakoo. Wafanyabiashara wa hapa na wanunuzi wa soko hili wanazungumziaje hasa hali ya kibiashara kwa mwezi huu wa Julai?
Hapa mimi nimekuja kununua viazi. Mwenye viazi anakwambia petroli imepanda. Ukimwambia nifanyie 2500, sasa hivi 3500. Na mimi kwenye nguo nilikuwa nauza zamani labda 25,000, sasa nauza mpaka 40 mpaka 50. Kwa mteja anakuja anabaki ameduaa. Mwingine hajui maana ya dola.
Nafaka ambazo kidogo nafuu kidogo zipo na zimeshuka kidogo bei, na ni msimu wa mavuno, ni kama mchele. Mchele kutoka Mbeya kama unavyoona bei zetu tunauza 2000, 1800 mpaka 1700. Ila mchele kwa baadaye na wasiwasi bei zitapanda zaidi, kwa sababu serikali imeongeza gharama ya mchele kutoka nje kwamba ushuru wake uwepo huko juu. Kwa hiyo mchele mwingi utashambuliwa na nchi jirani. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu mchele utakuwa umepanda zaidi maradufu zaidi ya mwaka jana.
Zamani ulikuwa ukishika pesa yenye thamani ya shilingi 10,000 kama hii hapa, basi unahakikisha hata mfuko wako pia unakuwa mkubwa. Mimi hapa sikuondoka hapa, niliweza kununua kilo 5 za mchele ambazo gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Nakumbuka enzi hizo huwezi kuondoka na mfuko huu ukiwa umegharimia shilingi 10,000, lakini leo unakuwa na mfuko mwepesi. Hali inamaanisha kwamba shilingi yetu inazidi kuporomoka. Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.